Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana ndugu watazamaji wa Mamboleo Online TV, ni TV yako pendwa ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Na leo tuko kwenye kipindi cha kiti maalum. Tumemwalika Daktari Thomas Nagaikaya kuja kuchambua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Daktari, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, nashukuru.
Leo tumekuita kwenye kipindi cha kiti maalum. Lengo na makusudio, mada yetu kubwa ambayo tumeiweka ni maadili, mmomonyoko wa maadili, maadili kwa ujumla, neno maadili kwa sisi taifa letu la Tanzania, na tumekuita ili uweze kutupitisha kidogo, maana kuna mambo mengi yanajitokeza hapa katikati. Watu wengi wanazungumza kuhusu maadili ya Tanzania, watu wanapeana maneno mabaya kwenye mitandao, jamii, katika mazingira. Tueleze wewe kama mwanafalsafa, mwana PhD ambaye unaweza kutusaidia, tueleze shida nini kwa taifa letu la Tanzania mpaka tunasema sasa taifa letu limeathirika kwenye mmomonyoko huu wa maadili. Karibu sana, na moja kwa moja tunaweza kuanza kipindi chetu.
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa kunialika kwenye kuzungumza jambo hili kubwa na jambo ambalo tunaweza tukasema ni mtambuka, kwa sababu unapozungumzia swala la maadili, athari zake zinaweza zikaonekana kwa sasa, lakini mmomonyoko wa maadili athari zake zinaweza zikaenda mpaka katika vizazi vijavyo.
Ndio.
Na swala la mmomonyoko wa maadili linaanzia toka kwenye tunaita sisi tuliopita pia kwenye teolojia. Swala la maadili linaanzia toka kwenye vitabu vya dini.
Ndio.
Katika dini zetu Ukristo, Uislamu, naweza ikazungumzwa neno dhambi. Dhambi inatokana na huu mmomonyoko wa maadili, anguko la mmomonyoko wa maadili, moja kwa moja mtu huwa anaangukia kwenye sehemu inayoitwa dhambi.
Dhambi
Sasa tumepita katika nyakati mbalimbali hasa kwetu sisi wa Afrika. Na tutakapokuwa tunazungumza huu mmomonyoko wa maadili, ni vema tukawa tumejikita kwenye jamii yetu, aidha jamii yetu ya Kitanzania ama jamii yetu ya Kiafrika. Na tunaposema neno mmomonyoko wa maadili, nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni matendo ambayo tumetoka off track, yaani tuko nje ya utaratibu. Na utaratibu wenyewe ni upi? Ni nje ya mila desturi zetu.
zetu
Mila na desturi. Lakini nikisema mila na desturi nieleweke hivi, nina maana ya mila na desturi chanya, kwa sababu zipo mila na desturi ambazo ni hasi, lakini zipo mila zetu na desturi zetu ambazo ni nzuri.
hasi.
Sisi tumechukua mambo mengine tukayaleta kwenye zile mila na desturi zetu chanya. Sasa nianze kwa kusema kwamba mmomonyoko huu wa maadili haukuanza leo. Ni lazima tuelezane ukweli.
Ndio.
Mmomonyoko huu wa maadili hata ukirudi nyuma miaka 60, wakati tunapata uhuru maybe, mmomonyoko wa maadili ulikuwepo. Lakini tunachokizungumza kwa sasa ni ile kwa lugha ya Kiingereza tunasema rate, kwamba mmomonyoko wa maadili wa wakati wa miaka ya 60 na mmomonyoko wa maadili wa sasa hauko sawa sawa.
Uko sawa sawa, ndio.
Spidi ya mmomonyoko wa maadili kwa sasa ni mkubwa mno kuliko ilivyokuwa kule mwanzo. Sasa labda ndio tungezungumza hapa, hivi vichocheo hivi ni vipi?
Kuanzia
Sasa tunaposema mmomonyoko wa maadili, kuna mambo ya uasherati, kuna matumizi ya madawa ya kulevya na mengine mengine, lakini kubwa kuliko na ambalo nafikiri ulinidokeza offline hapa ni swala la mapenzi ya jinsia moja, ambalo na lenyewe tutajikita hapa, maana nafikiri umenieleza pale mwanzo offline kwamba kuna kelele hata huko bungeni, tumepata kusikia wabunge wakipiga kelele, lakini tuna mashehe, maimamu, wachungaji, mapadre, maaskofu, wote wameendelea kupaza sauti juu ya hilo.
paza sauti. Huko tutakwenda mbele huko mwisho wa kipindi tutajadili hilo jambo. Lakini nataka nifahamu daktari, tunaposema maadili haya, mmomonyoko wa maadili ulikuwepo toka miaka ya nyuma, lakini sasa hivi umekuwa umeongezeka kwa kasi kubwa sana. Nini sababu ya msingi inayofanya mmomonyoko wa maadili kwa sasa tuseme umekuwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa zamani?
Asante kwa swali zuri. Jambo la kwanza, tusisahau kwamba mmomonyoko sasa hili ni la kisayansi na kitafiti na la kishule sana.
Mmomonyoko wa maadili huwa unakwenda na mambo haya yafuatayo. La kwanza, ongezeko kubwa la teknolojia, sayansi na teknolojia inaufungua ulimwengu, ndio tuna kitu tunakiita globalization. Mtu anaweza akashika simu yake akaangalia picha chafu. Kwa sababu zamani mpaka uende kwenye masinema, kwenye wakati mimi nasoma ilikuwa kwanza sinema yenyewe ni issue. Pindi mimi natoka kule Kasita Seminari kuja Dar es Salaam, ilikuwa ukitoka hapa lazima uende ukumbi mmoja tu ulikuwepo pale katikati ya mji kwa ajili ya kwenda kuangalia sinema. Na kwa sababu kumbi zenyewe zilikuwa chache, zilikuwa ziko very monitored na serikali kwamba mtu hawezi kuweka picha chafu. Ilikuwa ni ngumu kuona kwamba eti mtu anaweza akaenda kwa mtu aliyewahi kuiona hiyo picha chafu akianza kusimulia watu wanaweza wakakaa 10 kumsikiliza, kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni na kitu ambacho ilikuwa ni kigumu sana. Lakini tuangalie sasa hivi tulivyo. Mtu anaweza akajifungia kwenye blanketi lake, akafungua picha simu yake, iPad yake, akadownload, akaendelea kuangalia hayo madudu huko.
Aka download.
Lakini jambo lingine la pili, sawa, hilo nililolizungumza ni globalization, ni utandawazi. Kwa maana ya dunia imekuwa kijiji. Mambo ambayo yanafanyika Marekani dakika hiyo hiyo na hapa tunayaona. Mambo ambayo yanafanyika Asia sasa hivi hapa tunayaona. Jambo la pili nitakalolizungumza, na hili kwa kweli ni muhimu sana watu kulielewa, ni jambo la itikadi.
Ndio. Imani.
Imani, itikadi. Ndani ya taifa letu mathalan Tanzania, na ni mataifa mengi barani Afrika. Nimesoma soma mataifa ya kule magharibi mwa Afrika na hata haya mataifa yaliko kwenye SADC, tunaita Sub-Saharan countries, nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, wote tunafanana. Tumeiga itikadi kutoka kwa mataifa ya magharibi. Tumezibeba zile itikadi kama zilivyo, zinaishi kwenye mataifa yetu. Kwa nini nimetamka neno itikadi? Itikadi ni seti ya mambo ambayo yanaweza kuathiri maisha ya mtu kisiasa, kimaadili na kijamii. Kwa mfano, unapozungumza ndani ya taifa letu Tanzania, ukiisoma katiba yetu ya mwaka 1977 inaeleza kwamba hii ni nchi ya ujamaa na kujitegemea, si ndivyo?
Ndio.
Ndio itikadi ya nchi. Kwa sababu ukiiandika kwenye katiba maana yake ndio itikadi rasmi ya nchi.
Itikadi ya nchi. Socialism.
Yes, kwa maana ya socialism. Lakini kiuhalisia ndani ya Tanzania mpaka sasa sisi hatueleweki. Humu humu ndani tunaishi kijamaa, humu humu ndani tunaishi kiliberali, humu humu ndani tunaishi kibepari, na humu humu ndani tunaishi katika social democrat. Vyote vipo humu humu ndani.
Sanduku moja.
Yes, viko kwenye sanduku moja. Na hizi itikadi, mkisha adopt ile itikadi fulani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata hayo mataifa yanayoongozwa na zile itikadi watawaleteeni baadhi ya mikataba ambayo wao wanaamini kwao, kwa mila na desturi zao ni sawasawa tu na visingizio vya haki za binadamu na mambo mengineyo. Na sisi kwa sababu ya sababu fulani ambazo hapa sitazisema, tunajikuta tu tuna saini ile mikataba. Mnaingia kwenye hiyo mikataba ya kusema binadamu wote ni sawa, kitu ambacho sio kweli. Leo utaambiwa tunadai haki za binadamu.
Binadamu.
Je, hizo haki za binadamu zinazokuwa zinasemwa, maanake hata mtu akiuza sehemu ya mwili wake, mwanaume kwenda kujiuza ni sawasawa, kwa sababu ni haki yake,
Kwa hiyo tuweke kwamba ni haki za kibinadamu kwa mujibu wa sheria itakuwa iko sawa sawa.
ni freedom. Haki za binadamu kwa mujibu wa sheria, lakini zile ambazo haziendi kinyume na mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Lakini tuongeze pia ni zile ambazo haziendi kinyume na Bible, haziendi kinyume na Quran.
Quran. Daktari, umeeleza vizuri sana na mimi nimekuelewa. Hebu twende tujikite sasa. Juzi hapa tumeona kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wabunge wamekuwa wakali sana kuzungumza kuhusu namna ya ushoga ulivyokisiri kwenye taifa letu. Wewe kama mwanafalsafa, hebu tueleze hii inatokana na nini na kwa nini tumekuwa na mapokeo makubwa sana ya hili neno linaloitwa ushoga.
Kwanza, kitu cha kwanza tukubali kwamba hata hizo kelele na mimi nimezisikia pale bungeni. Lakini nilipozisikia zile kelele bungeni, Niliondoka na neno langu ninaloliamini ambalo ni naweza nikaita ni utukutu wa kisiasa. Neno utukutu wa kisiasa maana yake ni nini? Kwamba ni mwanasiasa ambaye anaweza akatengeneza au kuzungumza jambo ambalo na yeye mwenyewe pase anahusika nalo. Hajishughulishi kwenye kwenda kutafuta solutions. Badala yake anazungumza ili kutafuta umaarufu, kutafuta kukuza jina lake. Huo ni utukutu wa kisiasa.
Wanasema kutafuta kiki.
Ndio, huo ni utukutu wa kisiasa. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu tunapokuwa tunazungumza swala la ushoga, ni swala linalohusu maadili kitaifa, kwa taifa zima.
Ndio.
Leo hii tuulizane hapa Dar es Salaam, nani ambaye hajui kwamba kuna mashoga na nani ambaye anaweza akasema hajawahi kuwaona mashoga?
Hakuna.
Je, kama jamii tumechukua hatua gani? Tunaenda kulalamika? Kwa sababu hata wabunge walipokuwa wanazungumza kila mtu analalamika. Kwa nini hatuchukui hatua? Tumekuwa ni taifa la kulalamika. Naweza nikaanzia mfano mdogo huko nyuma, alafu nikikurudisha kwenye mfano huu najua tutaelewana na Watanzania watanielewa. Zamani mtoto alikuwa ni mali ya jamii nzima. Narudia, zamani mtoto alikuwa ni wa jamii nzima. Kwa kule kijijini mtoto alikuwa ni mali ya kijiji, mtoto alikuwa ni mali ya mtaa huku mijini. Lakini sasa hivi kwa sababu tumejiingiza kwenye sheria haki za binadamu, sijui haki ya nini, sijui sheria za kijinga kijinga tu nyingine, imefika wakati hata shuleni mwalimu anaogopa kumadhibu mtoto.
Ndio.
Katika jamii mtoto anasema sio wa kwangu huyu, sijui ni mtoto wa nani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba imefika wakati watoto wanajilea wenyewe, mpaka tunazaa neno kuna watoto wa mitaani.
Ndio.
Ni lini mtaa ulishawahi kuzaa mtoto? Mtoto ni mali ya jamii, na mimi naamini katika imani ya Social Democrat, ingawa kwa sasa pia naamini katika imani ya Samiarism kwamba na yes, katika hizi imani zote mbili hatuamini kwamba kuna mtoto anayekuwa ni mtoto wa mtaani.
Na huko tulikuwa nataka kumalizia.
Hakuna mtaa uliwahi kuzaa mtoto. Mtoto ni mali ya jamii. Kwa hiyo kama jamii nzima, kuanzia wabunge wenyewe, mawaziri, awe ni shehe, awe padri, awe nani, tuko off track. Tumetoka kwenye ule msingi tulioanza nao, tuliolelewa katika mila na tamaduni zetu. Kwa maana mtoto alikwisha kuzaliwa, alikuwa ni mtoto wa jamii nzima. Akikosea anatandikwa na mtu yoyote yule, mtu mzima, kwamba hili hapana, ni kinyume cha taratibu zetu. Lakini leo hii mtoto anaweza akatoka Kigoma, akatoka Mwanza, akatoka Ruvuma au Mtwara, akaja hapa, yuko hapa Dar es Salaam tu kwa sababu huna vinasaba naye, huna ujirani naye, humjui alikotoka, basi huyo hakuhusu. Hii ni problem ya jamii nzima na wala sio problem ya mtu mmoja. Maana yake tumetoka katika ule utaratibu ambao wazee wetu walitujengea. So kama tungekuwa wakali, hawa wanaoitwa mashoga wana nyumba zao za kuishi,
Hawana, wanapanga kwenye.
si wamepanga? Je, huku walikopanga hakuna watu wanaowaona na wakajua kwamba huyu anafanya shughuli gani?
Wapo.
Na tunapozungumza habari ya ushoga, yupo yeye anayefanya hizo shughuli, hakuna anaenda kununua.
Wapo.
Mbona tunawazungumza tu habari ya hao wenyewe wanao, hao ndio mashoga wenyewe. Hao wateja wao wako wapi? Kwa nini hatuwaandami na hao wateja? Maana yake kwamba this is a social inclusion. Ni kwamba ni lazima tutafute social inclusion, watu wote tuhusike. Mfano nilipata kitu very interesting kwenye mitandao ya kijamii, ili trend sana hapa kwenye YouTube, na sikumbuki ilikuwa ni media gani ile. Ilikuwa ni kijiji kimoja huko Manyara. Kijiji kimekaa, halmashauri ya kijiji wote wamekutana, bunge la kijiji linatengeneza sheria. Akionekana mtoto kijana amevaa mlegezo ni bakola 10 au shilingi 50,000, au analeta ndama au mbuzi. Akionekana msichana amefanya 1 2 3, adhabu yake ni hii. Na lile lilifanyika kijijini pale na likapigiwa kula na wanakijiji wote walikubaliana.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni jamii yenyewe yote inajihusisha kwenye mmomonyoko wa maadili. Nafikiri itafute hiyo, utaiona. Ni Manyara kule ilitokea. Kwa hiyo kama jamii nzima tukiamua kukataa aina fulani ya matendo, aina fulani ya tabia, tukaikataa kama jamii, hao watu wataenda kuishi wapi?
Maana yake ni moja kwa moja watakubali kurudi kwenye mstari. Sasa kila mtu amekuwa ni mtu wa kulalamika. Waziri alalamike, wabunge walalamike, mashehe walalamike, wachungaji walalamike, huku mtaani tulalamike. Ni nani anayechukua hatua?
Solution hatuna. Daktari, na nafikiri tukamalizie. Leo dakika chache sana ulikuwa na kipindi hapa cha utambulisho wa Samialism. Tumalizie kwenye Samialism. Unaweza kutueleza Samialism inaweza kuwa mtidawa wa namna gani katika kuondoa huu mmomonyoko wa maadili au kupunguza kama itawezekana?
Asante. Tunapozungumzia imani ya Samialism inayojengwa kwenye msingi wa justice, yani haki, na ukizitazama zile nguzo zake nne ambazo ndo tunaziita 4R, utaianzia maridhiano, utakuja ile ya pili ustahimilivu, lakini ya tatu ambayo tunazungumzia reforms, mabadiliko, na baadaye rebuilding.
Reform
Kwenye jambo hili la kijamii na swala linalohusu mmomonyoko wa maadili, huwa nazigeuza zile 4R upside down. Ni lazima tuanzie huku chini kwenda juu, na kubwa kimsingi hapa ni lazima tuanze kwanza na reforms,
ambao ni mageuzi
mageuzi. Na ninapozungumza reforms ambayo ni mageuzi, au tunaweza tukasema ni mageuzi au mabadiliko, changes, ambayo tunasema meta. Sasa hii changes au meta ni lazima tuzungumze habari ya kubadilisha kwanza mindset. Mageuzi ni mindset. Mindset ya kwanza, aanzie waziri abadilike mindset, mabunge na wenyewe, hata yule aliyekuwa analialia juzi naye abadilishe mindset, kwamba mabadiliko ya kweli yanaanzia kwake yeye mwenyewe.
kwanza
Ni kwa namna gani yeye huku mtaani, sio kwenda kulalamika pale bungeni. Umewaongoza pale kwenye jimbo lako watu kiasi gani kwa kutengeneza hata bylaw, kwa sababu yule mbunge ni diwani kwenye halmashauri yake. Asituambie alienda kupiga kelele pale kwenye General Assembly ya nchi, kwenye plenary. Je, kule kwenye baraza lake la madiwani ambako ana mamlaka ya kutunga zile bylaw, kanuni na taratibu kwenye baraza la madiwani, alishiriki kwa kiwango gani kwenye small scale? Kwa sababu siku moja tunaambiwa mabadiliko, changes, wanasema tunasema changes lazima zianzie kwanza kwako.
ndani,
Yes, zianzie kwako. Kwa hiyo tunapozungumzia zile 4R za Mheshimiwa Rais, ndio maana pale tumezungumza mwanzo katika kile kipindi cha awali ni kwamba hizi zinaingia mahali popote. Ni lazima kwanza tuanze kubadilisha mindset zetu, fikra zetu. Tusifikiri kwamba kila kitu ni kuiachia serikali. Na unapozungumza serikali ni nani? Serikali inaanzia kwangu. Mimi mwenyewe ni serikali. Tukiungana mimi na jirani yangu wote ni serikali. Ndipo tunapoenda kutengeneza serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Sasa tunapoliachia jambo la mmomonyoko wa maadili, tuna mashoga, tuna hawa wengine ambao wa kike wale mnawaita nani vile?
tomboy,
Mnawaita tomboy, na wengine wengine hawa. Lakini tuna mambo ya madawa ya kulevya na nini. Hawa wanaotumia madawa ya kulevya hatuwaoni. Reforms ni nini? Mabadiliko. Na mabadiliko haya tuanzie kwenye mabadiliko ya fikra. Sasa unapokuwa sasa serikali haifanyi hivi, serikali ni nani? Serikali ni unit ndogo inayoanzia for individual person kuelekea kwenye generality, kwenye ukubwa wake. Kwa hiyo kuanzia mbunge, waziri, wote walipokuwa wanapiga kelele wabadilishe mindset zao, wasituchezee. Pengine turudi kule tulikopotoka, tuirudishe jamii kwamba mtu yoyote yule kijamaa, kisocial democrat, na sasa hivi katika imani ya Samialism, minority group yoyote yule ni mali ya umma. Ninapozungumza minority group ni pamoja na hawa wanaoingia katika mmomonyoko wa maadili.
ndio
Leo hii baada ya kumaliza kwenye reforms, ni lazima twende kwenye rebuilding. Tufanye ujenzi mpya wa jamii yetu. Ujenzi mpya wa jamii yetu unaanzia kwa mimi mwenyewe. Nianze mimi mwenyewe kujifanyia ujenzi, kwa maana ya kwamba kama nimeshabadilika tayari, nianze kutengeneza misingi ya kuibadilisha jamii. Leo tuna NGOs za kutosha nyingi mno, lakini nyingi zimekuwa kwa ajili ya kujikusanyia funds tu basi, kwa sababu kwa wingi wa hayo ma NGOs yaliyoko huko, Mtaani. Tulikuwa tunategemea haya matatizo, mmomonyoko huu wa maadili ufanye nini?
Wangetusaidia.
Upungue.
Ndio.
Lakini kwa nini skeli ya mmomonyoko wa maadili inaongezeka?
Unaongezeka.
Leo hii madada poa wameongezeka. Tena kuna manyumba chungu nzima kwa hapa Dar es Salaam. Tunaona nyumba zipo, vijumba, na watu wanajua kabisa ukitaka dada poa unaenda sehemu fulani. Alafu tukienda tuende tukalalamike bungeni. No. To me is childish. Huo ni utoto. Hapana. Ni lazima tutumie metaphysics. Metaphysics means to think beyond the nature. Kufikiri nyuma ya pazia. Kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ya kwenda kulalamika lalamika bungeni ili tutafute umaarufu.
Hakuna the way forward.
Yes, tuchukue hatua. Tuchukue hatua.
Asante sana, asante sana daktari, na muda wetu umefika tamati. Labda nikupe dakika moja ya mwisho. Nini unadhani tunaweza kufanya ambacho kitatuondoa kabisa au kupunguza kwa asilimia kubwa huu mmomonyoko wa maadili? Kwa dakika moja unaweza ukamalizia, maana muda wetu umetuacha.
Kitu cha kwanza, kama imani ya Samialism tutaichukua na kuipeleka kwa umma na watu wakaikubali na kukubali, kwa maana waende wakaiishi Samialism kama ilivyo ile hii imani, kwa kiwango cha hali ya juu sana tutapunguza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii.
Wakipokea watu Samialism kwa kiwango kikubwa, tunaweza kupunguza mmomonyoko wa maadili.
Ndio mmomonyoko wa maadili. Lakini jingine ni lazima tuwe na chujio la kuchuja mambo tunayokuwa tumeletewa.
Naam.
Kwenye nchi tuna mikataba mingi tuliyoingia. Mfano, ukilichukua lile tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948, ukilichunguza lile tamko lile la haki za binadamu lile, sasa lile ndio linakuja kuzaa vimikataba vingine vidogo vidogo hivi ambavyo kimsingi mpaka sasa hivi ukitaka kumwadhibu mtoto pale ni shughuli, unapelekwa mahakamani. Kitu ambacho hawa maprofesa leo wewe mwenyewe ulikuwa kwa viboko. Hata Biblia yenyewe inatuambia kiboko kile, kiboko kina thamani kubwa sana kwa mtoto kwenye kuadhibu. Lakini sisi tumetoka katika ile misingi yetu, katika mila na tamaduni zetu, tumeuchukua ule usasa, tumeuchukua ule umagharibi na kuufanya kwamba umagharibi ndio sehemu ya maisha yetu.
Ya maisha yetu. Sawa sawa.
Yes. Na jingine kubwa zaidi, tuwe waangalifu zaidi kwenye matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Teknolojia hii inakuja inaturahisishia maisha. Teknolojia hii inakuja inafungua milango ya ajira kwa kiwango kikubwa. Teknolojia hii inakuja inaturahisishia mambo mengi, lakini teknolojia hii inakuja na mmomonyoko wa maadili kwa kiwango cha kutisha sana. Kwa hiyo pamoja na wizara inayohusika na habari, mawasiliano na teknolojia kuwekeza kwenye mambo mengine mengi mengi mengi, lakini ilikuwa na shauri wangewekeza pia kwenye kutoa elimu ya namna gani ya matumizi sahihi ya mitandao yetu ya kijamii ili kuiweka jamii yetu katika mikono salama.
Ya kijamii.